This song from Proud Africa.
Same this way. What up? Who are you?
My name is Lineo Kyle Kelson Kalinga. I'm in standard 7 at St. Anthony of Padua. I've been studying there.
Well, hold on, hold on. Wewe endelea baba. Unajua, tafadhali, tafadhali. Unajua sisi hawa watoto tunakuwa nao, lakini kuna wakati mwingine kama unatupeleka mbio, sio sisi tu, na hata madaktari, walimu wanaotazama huko unapeleka. Tafadhali Lineo, sisi bado tuko hapa, tupeleke taratibu kwa ung'eng'e wetu, yani kwa Kiingereza chetu. Mimi mwenyewe nimewacha watoto wadogo. I have left my staff some here. Wababa wale wamewacha watu wanahitaji kuhudumiwa kiroho. Kuna wengine wamepandisha mapepo, kuna wengine wanaumwa, kuna wengine watoto watundu wanaacha wanakuja hapa. Yule pale anakuja hapa kupigwa baridi. But oh, it's too expensive nyinyi kuona kwamba mmekuja hapa. So what do you have to promise? Not to us maybe, lakini kwa wale wengine ambao wazazi wewe.
Lineo, umenyosha mkono?
Lineo, wakomboe, wakomboe wenzio, wakomboe, wakomboe, wakomboe. Komboa jahazi tuondoke. Sawa, naona yani komboa jahazi, yani unajitoa mwanzo kwamba ngoja niwakomboe wenzangu.
Lineo, unakomboa jahazi?
Pia kutuhakikishia kwamba these girls they are safe. Of course tukiangalia kuna mama ngapi? Wanne. Jinsia ya kike si wanne? Watatu kivipi?
Madam Laswai na Getu.
Wewe, Laswai, nani? Getu, mimi, mimi nani mimi? Those are jokes. Yani kuna mama watatu na ukiangalia
Asante sana. Kwanza naanza kujitambulisha, mimi naitwa Madam Blanca. Niko hapa na wanafunzi wangu, tumekuja hapa SAADANI kwa ajili ya kuangalia na kujifunza vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana katika mazingira haya. Watoto wako super excited, wako happy, wamefurahi.
Mbona amenuna? Oh wow. Okay.
No, wamefurahia mazingira. Since tunaanza safari yetu toka asubuhi mpaka tumefika hapa, kila kitu kiko shwari kabisa, watoto wana amani, wana furaha. Tumeanza na program za leo, so far tushazimaliza mpaka sasa hivi. Kwa ni mambo mazuri tu actually ambayo yanaendelea hapa. Kwa hiyo labda niwahakikishie wazazi huko mlipo, watoto wako safe. Walimu tupo hapa, walimu wa kike kwa ajili ya kuwaangalia, kuwahudumia na kuwalea vile vile, kwa sababu na sisi pia ni wazazi. Kwa hiyo tunahakikisha kila kitu kipo sawa kabisa, watoto wanakuwepo hapa safe, na tunahakikisha pia wana enjoy hii study tour yao iliyowatoa Dar es Salaam kuwaleta huku SAADANI. Nashukuru wazazi kwa kuwalipia watoto wamekuja huku, kama mnavyowaona wako happy. Asanteni sana.
Nice. Sitaki niongeze chumvi, amekuhakikishia kwamba hawa watoto wako very safe. And to assure you, these kids you have been with them for almost a decade. Tumekuwa nao wengi sana, almost asilimia kama 95 tumekuwa nao wakiwa baby class, and this time tunawaje. Kwa hiyo kwetu ni furaha. Unajua vile mzazi kama unavyopenda kumuona mtoto wako anakuwa. Na walimu we are like that. Tunapenda kumuona mtoto akibadilika. This time tunafurahia maendeleo yao. And now watoto mmefurahi kweli? Mbona sioni hata tujino kidogo? Alright. Watoto wamefurahi, lakini hakika shule yetu inakuwa na misingi mizuri. Leadership, okay. Leadership inaanzia shuleni na nahisi tuna head girl yupo? Yupo.
Yes, sir.
Oh, sorry. Talk to us.
We are pupils from St. Anthony of Padua Nursery Primary School from Dar es Salaam. We are here in SAADANI National Park for learning, leisure and entertainment, tourism. That's all.
Jinsi anavyosema ya, yani ile ngeli ile. Wewe hivyo vyote umevisomea wapi?
It's St. Anthony of Padua Nursery Primary School.
For how long have you been there?
10 years.
Definitely 10 years. Nice. Pia na okay, wamezungumza kwamba wamekuja hapa na swali sasa tulionalo, how is it relevant? Tunaelewa? How is it relevant? Yani ina umuhimu gani sasa kwa mzazi? Maana yake inawezekana kwamba na kuna mdogo wako Kuja St. Anthony of Padua? Natamani mtu mmoja anijibie hilo swali. Kama umepangwa vile. Haya. And how long have you been at this school?
10 years.
All right.
The importance of coming in these areas, it helps us in learning things which are common in these areas. Also, not only learning things in class, also relating them to reality. And it helps us to see things by ourselves, not only through watching on television and anywhere else.
Shall say, extend this way. What up? Who are you?
My name is Lineo Kyle Carlson Kalinga. I'm in standard 7 at St. Anthony of Padua. I've been studying there.
Well, hold on, hold on, hold on. Wewe, wewe, endelea baba. Unajua, tafadhali, tafadhali. Unajua sisi hawa watoto tunakuwa nao, lakini kuna wakati mwingine kama unatupeleka mbio, sio sisi tu, na hata madaktari, walimu wanaotazama huko unawapeleka mbio. Tafadhali Lineo, sisi bado tuko mdogo hapa, tupeleke taratibu kwa ung'eng'e wetu, yani kwa Kiingereza chetu.
My name is
Let's go on.
Go
Lineo Kyle Carlson Kalinga. I'm in standard 7 at St. Anthony of Padua. I've been studying there for 10 years. And through this study tour, how we can relate it to reality is that when we've been coming here, we've seen many things like our fellow kids. We've seen our fellow kids.
Yes, let's go, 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 go. You know, those are excited. That's why they want to intervene.
We've seen our fellow kids
Let's go, let's go. Yes.
controlling cattle, and also we've seen people from the village, and also some animals we've seen like monkeys. And we've learned, we've seen skulls of different animals, and that's all.
Okay. They are come. Okay, that's nice. So, unajua iko hivi, wote tunafahamu sana Saadani jinsi ilivyo, yani wanakijiji wamo katikati mle. Kwa hiyo mtoto anaona kwamba wow, how does it look like? Yani huku wanyama, huku wanyama, alafu wao wako katikati mle. So unaona kwamba tayari kwake ni adventure. That's why she's talk about. Now, what do you have to promise?
Hello, my name is Monica Mwemes.
They excited, continue.
Go on, go on, baby. Go on, baby.
Hello, my name is Monica Mwemes Makunga. We are here to Saadani. We came here to learn many things, and from learning these things, we promise our teachers, our parents that we shall do well in our exams. Thank you for paying for us for this coming to enjoy. Then we promise that we are safe. Thank you.
Okay. Yeah, okay. Tuko hivi, hebu njooni hapa.
Come, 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 come.
Njooni hapa. Unajua iko hivi, samani mzazi ambaye unatazama, hao watoto wako too emotional. Yaani tusije tukachanganya kwamba labda hawezi. No, no, no. They are too emotional. Wamekuwa excited. Na mwalimu wa lugha atatuambia wamesema kwamba they promise. Na inasemekana kwamba promises are dead. So bado mnadaiwa.